Nane Nane katika kuangazia ni siku ya nini? Kwanza ni siku ya nane nane.
Mhm.
Siku ya nane nane.
Yeah, siku ya nane nane ya oh, tumekuwa tukiimba msimu wa nane nane.
Ah, leo kweli kweli. Na nane nane bwana,
Eh.
Okay.
kuna maajabu mengi
Ni kweli.
Yeah.
Ndio.
na kuna mambo mengi ambayo yanashangaza by the way, kwa sababu ni siku ya wakulima,
Mhm.
Ya.
lakini pia wakulima shambani, wavuvi, vitu kama hivyo, si ndio?
Kabisa.
Kule kuna ng'ombe mkubwa sana unaweza kumuona, yaani kuna vitu ambavyo vya kushangaza by the way.
Yeah. Yeah, nimeona sijui kuna kuku.
Kuna kuku mmoja mimi nilikuwa namwangalia hapa, hey, nani nani bwana,
Eh.
Kuku huyo.
Kuna njiwa mmoja pia ameuzwa milioni 5. Njiwa huyu ambaye tunamfahamu nane nane.
Eh. Nane nane hiyo.
Kwa hiyo kuna maajabu yake.
yani kuna vitu vingi sana, na leo ndio hitimisho.
Yeah.
Kumbuka inafanyika kitaifa Dodoma,
Yeah.
Yeah.
katika viwanja vya Nzuguni, jijini Dodoma.
Mzogoni, yeah.
Kwa hiyo unamtazama hapa huyo kuku,
Yeah. Wakati unamtazama, turudi kwenye historia kwamba nane nane ni siku ambayo inawahusu wakulima na wafugaji nchini Tanzania.
ndio.
Ndio maana hata ukienda kule utakutana na wakulima, wafugaji kwa
Yes, ndio.
Yeah.
asilimia kubwa kule.
Okay.
Yes. Jina lilitokana na kwamba inaadhimishwa mwaka kila tarehe 8 ya mwezi wa 8, ndio maana ikaitwa nane nane.
Mhm.
Na makala inaeleza kwamba ni kutokana na kutambua umuhimu na kujali wakulima pamoja na wafugaji kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo kila tarehe 8 ya mwezi wa 8 huwa ni siku ya nane nane kutambua umuhimu wa wakulima na wafugaji.
Okay.
Tunategemea wakulima, tunategemea wafugaji kwenye kuyaendesha pia maisha yetu ya kila siku, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Nimeona huyo kuku ambaye aliuzwa milioni 1.
Turudi hapo. Mm.
Eh.
Sawa.
Okay.
Okay. Na ni kwa kuku aina ya Horus. Yes. Moja kati ya mambo ambayo mfugaji anatamani kuona anafanikiwa ni kuwa na mfugo bora wenye tija ili kumuingizia faida katika biashara yake ya ufugaji.
Mm.
Yeah.
Bana, Horus ni aina ya kuku wa asili mwenye uwezo wa kufika mpaka kilo 1 mpaka 1.5 ndani ya wiki 16 na ana uwezo wa kutaga mayai mengi zaidi ukilinganisha na wengine wa asili ambapo TALIRI wanaendelea kumfanyia utafiti na utakapokamilika watamuingiza sokoni.
Okay.
Kwa wasioifahamu, TALIRI ni taasisi ya mifugo Tanzania iliyo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye jukumu kubwa la kuibua, kutathmini na kusambaza teknolojia bora za mifugo.
Si ndio? Okay.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya mifugo Tanzania, TALIRI, Profesa Eric Komba anaeleza zaidi kuhusu kuku huyo wakati wa mahojiano maalum na waandishi wa habari katika maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi yanayoendelea kwenye viwanja vya Nane Nane Nzuguni mkoani Dodoma, na kuwataka wadau wa sekta ya ufugaji kufika katika banda la taasisi hiyo lililopo kwenye viwanja hivyo kumuona na kujifunza zaidi kuhusu aina hiyo ya kuku.
Okay.
Sawa. Lakini tukiendelea hapo hapo kwenye historia, mwanzoni siku hii ya nane nane iliitwa Sabasaba,
Mhm.
Sawa.
ambapo ilikuwa ikiadhimishwa kila tarehe 7 ya mwezi wa 7.
Mhm.
Baadaye ilihamishwa ikawa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 kila mwaka, baada ya Sabasaba kufahamika zaidi kuwa ni siku ya maonyesho ya wafanyabiashara. Sikukuu ya maonyesho ya wakulima iliadhimishwa kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1977 ili kuongeza nguvu sera ya serikali ya wakati huo, siasa kilimo, ambapo wakulima katika wilaya, mikoa na kitaifa walionyesha mazao yao halisi ya kilimo, wakionyesha pembejeo za kisasa za kilimo pamoja na kufundishwa namna ya kutumia pembejeo kwa ustawi wa kilimo na taifa. Tumeshuhudia pia kule nane nane watu wamekuwa wakipewa mafunzo namna kwa wale ambao ni wa kilimo cha nyanya, cha biringanya, cha bamia,
Yeah, mambo ya mbolea, dawa sijui za kuweka kwenye mashambani wakati wa palizi na vitu kama hivyo.
ya
Yaani kuna vitu vingi sana sana sana.
Si ndio eh?
Yeah.
Lakini jijini Dar es Salaam siku hii ilitengwa eneo maalum katika barabara ya Kilwa ambapo Hutumika mpaka leo. Maonyesho mbalimbali kadri miaka ilivyozidi kwenda mbele ya sera ya siasa na kilimo ilibadilika kuwa siasa ya kilimo, na wengine wakiitafsiri kama kilimo cha siasa, kwa sababu sikukuu hii ilionekana kujaa siasa zaidi, huku watu wakilenga kutumia biashara zaidi kuliko malengo ya awali. Ndipo katika miaka 1990 serikali iliamua kuithaminisha siku hii hadi Agasti 8 kila mwaka na kuiacha siku ya Sabasaba kuwa ni siku ya wafanyabiashara na siku ya Nane Nane kuwa maonyesho ya kitaifa ya wakulima na wafugaji.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Siku nzuri kabisa hii.
Siku ya nane nane.
Yeah, nane nane.
Lakini pia ikiwa ni siku ya nane nane bana, inaambatana pia na siku ya kimataifa ya paka.
Siku.